Waswahili wanakuambia hii ni kubwa kuliko yote ambayo ulikuwa unayaona yanaendelea kusemwa, kuzungumziwa, kuwa gumzo, kutrend pamoja na kumeki headline kwenye mitandao mingi ya social media kuhusu mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye amejitangaza kuwa ni shoga na anapenda wanaume. Karibu na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukienda katika habari yetu ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine mimi na wewe. Mpenzi mtazamaji, Mange Kimambi kama ambavyo watu wengi wanamfahamu kuwa mara nyingi huwa anamchamba sana Zari, kumwambia kuwa ana fake life. Lakini kwa hili ambalo mtoto wa Zari amekuja kulitangaza live kuwa yeye ni shoga, Mange ameonekana kumsapoti Zari. Lakini pia licha ya hivyo, kwa mara nyingine tena Mange pamoja na mashabiki wa Zari the Boss Lady wameweza kuzua gumzo tena kwenye mitandao ya social media, na hii ni baada ya kushindwa kuvumilia kabisa kuhusu kile ambacho Zari anaendelea kusemwa na watu wengi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaone kile ambacho mashabiki wa Zari pamoja na Mange wameweza kukisema kuhusu wale ambao wanamsema Zari. Na moja kwa moja tukianza na huyu yeye aliweza kumuuliza swali Mange Kimambi kuwa Zari katuchamba Watanzania wote akiwepo na mama mkwe wake, tunafanyaje da Mange? Na Mange Kimambi akamjibu hivi, mkome, ile issue ni sensitive mno, ilibidi mtumie akili. Hata mie ingekuwa ndo mtoto wangu kwenye issue nzito vile mngenitambua. Issue zingine tupo pamoja kwenye kumchamba bibi wa Sauzi, ila kwenye issue kama ile no way. Wenye watoto wa kiume wanaelewa uzito wake. Likikufika wewe unaweza shikwa tumbo la uchungu ukazaa hewa. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaliona jibu la Mange Kimambi linaonyesha kabisa kuwa anamsapoti Zari the Boss Lady katika kile ambacho amekisema kuhusu mtoto wake alipojitangaza kuwa yeye ni shoga. Akawaambia kuwa Watanzania nyie hamjatumia akili, ile ni issue ambayo ni sensitive mno, kwa sababu hata kama ni wewe ingekutokea kwa mtoto wako wa kiume ungeweza kushikwa hata na tumbo la uchungu na ukazaa hewa. Mpenzi mtazamaji, haikuishia hapo. JUMALOKOLE akajibu kwa kusema hivi, nilisema mimi huwa sipendi kushidadia hayo mambo ya watoto kabisa. Sasa umu unakuta janamke jitu zima minyakuzi ya pachuchi imesinyaa eti linakuja kucomment upumbavu kuhusu mtoto kisa apate followers. Ukiona mwanamke anashabikia hayo mambo apajui reba wala utamu wa kumnyonyesha mwana. Mtu mwenye akili timamu hawezi kushidadia upuuzi wa juzi. Mpenzi mtazamaji, huyu ni JUMALOKOLE ambaye ameweza kusema kuwa watu wazima kabisa tena wanawake eti wanashadadia upuuzi wa mtoto ambao ameusema, hivyo sio vizuri kabisa, na ndio maana hata yeye hajaamua kushabikia, aliweza kukaa kimya tu. Lakini tukienda kwa huyu mwingine ambaye anajiita Michambo Original, aliweza kusema hivi, majaribu anayoyapitia huyu mama, yaani Zari the Boss Lady, sidhani kama kuna mtu angeweza kuyavumilia hata kwa lisali moja tu. Hakuna mzazi awe mwanaume au mwanamke, especially mwanamke mama anayebeba mimba miezi 9 na kuzaa kwa uchungu, afu ategemee kuzaa mtoto shoga au mwenye tabia zozote zile ambazo haziwapendezi wazazi hata jamii kiujumla. Mtoto wa Zari kusema ni guy anapenda wanaume haimaanishi Zari sio mama mzuri na hana malezi mazuri kwa watoto wake. Kuna mashoga wengi sana mitaani tunapoishi, wengine wana jamaa na ndugu zao wa karibu ambao ni mashoga. Kuna baadhi ya watu wanaposti kwa kushinikiza bila kufikiria maumivu na mambo anayoyapitia huyu mama pamoja na familia yake. Jamani, hakuna anayejua hatma yake wala hatma ya watoto wake. Mungu ni mkali nyie, haya mambo sio ya kuchekana. Unaweza ukamcheka mwenzio wakati haujui mambo anayoyafanya kijana wako, awe wa kike au wa kiume. Mpenzi mtazamaji, shabiki huyu wa Zari ameendelea kwa kusema kwa kuonyesha msisitizo kabisa kuwa yeye ameumizwa na kile watu ambacho wanamsema sana Zari, na akaendelea kwa kusema hivi: mtoto ni mtoto jamani, haijalishi umezaa mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Unaweza ukasema afadhali mi wangu ni wa kike, lakini huyo wa kike akawa moto, mtoto hashikiki, haambiliki. Ukiachana na huo ushoga, kuna drugs. Wapo watoto wa kike wengi tu wanatumia drugs. Kiufupi, wazazi wanapitia mambo mengi sana, wanaumia sana. Ukiachana na Zari, kuna Kajala naye ana changamoto ya mtoto wake kusema vibaya mitandaoni. Linapokuja swala la mtoto, mzazi ndo anaumia sana, japo kuwa mtoto wa Zari alisema vile, lakini kwa muda ule hakujua au hakufikiria kama hali ingekuwa mbaya hivi. Huenda yeye anajutia kwa nini alisema vile. Kikubwa ni kumwomba Mungu atuepushe na haya yote. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia kuwa hili ni kubwa kuliko, na umeweza kumwona huyo shabiki wa Zari alivyofunguka kwelikweli kuonyesha kuwa ana kiu kuhusu kile ambacho Zari anasemwa nacho mitandaoni. Lakini kuna huyu akaja tena kusema hivi, mama yake anapoteza muda kwenye Insta kubishana na watu, kutukanana na watu badala ya kutumia muda kukaa na mtoto wake kumshauri, maana watoto lazima wanahitaji ushauri kila mara. Alitukana watoto wa Tanzania eti wanasoma shule za kimaskini. Sasa si bora hao wenye kusoma kimaskini kuliko usome kitajiri, kisha matokeo ni hayo. Ni jambo la kusikitisha sana. Mwenyezi Mungu amuongoze na atuongoze na sisi pia na vizazi vyetu, amen. Mpenzi mtazamaji, huyo ni mmojawapo ambaye ameweza kumsema Zari kuwa yeye anakesha kwenye mitandao ya kijamii Instagram kubishana na watu, kutukana na watu badala ya kukaa na watoto wake kuwapa ushauri, kwa sababu watoto pia wanahitaji ushauri. Lakini pia mpenzi mtazamaji, wengi wameweza kusema kuwa kitu ambacho Mange amekisema ni kizuri, kwa sababu hakuna mzazi anayezaa mtoto wa kike au wa kiume alafu ategemee awe shoga, yaani ni kitu ambacho hakipo kabisa. Kwa hiyo Mange kusema vile ambavyo watu wasishabikie, watu wengi wamependezewa navyo na wengi ni mashabiki wa Zari the Boss Lady. Sasa je, kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Mimi nitapita na nitaondoka nazo, lakini pia utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata burudani zote ambazo tunaziposti kupitia hapa chaneli yetu pendwa ya KIM Media. KIM Media Levels. KIM Media ndio mpango mzima ambao unakuletea matukio ya ndani na nje ya Tanzania. Bye bye.